Gautam Adani, mfanyabiashara tajiri wa India, amejipata tena kwenye vichwa vya habari duniani, lakini kwa sababu zisizo nzuri. Safari hii, waendesha mashtaka wa New York nchini Marekani wameshtumu kwa kutoa hongo ya dola milioni 250 kwa maafisa ya serikali ya India ili kupata kandarasi za miradi ya nishati ya jua. Mahakama moja nchini Marekani tayari imetoa hati ya kukamatwa kwa Gautam Adani na ndugu yake Sagar Adani. Waendesha mashtaka wanapanga kushirikiana na vyombo vya sheria vya kimataifa kuhakikisha wawili wao wanashtakiwa. Kwa mujibu wa taarifa, Adani anadaiwa kutumia rushwa ili kujihakikishia zabuni za nishati ya jua, sekta muhimu sana katika maendeleo endelevu. Hii imeibua maswali mengi kuhusu maadili ya biashara yake, hasa wakati ambapo amekuwa akionekana kama moja ya wahusika wakuu wa ukuaji wa uchumi wa India. Ikiwa mashtaka haya yatathibitishwa, yanaweza kuathiri vibaya sifa yake, biashara zake na ushirikiano wake wa kimataifa. Adani, ambaye ni mmiliki wa kampuni kubwa ya Adani Group, tayari amekuwa akikabiliwa na shinikizo kutoka kwa vyombo vya habari na mashirika ya haki za binadamu kuhusu madai mengine ya ukwepaji kodi na unyonyaji wa rasilimali. Hii si mara ya kwanza kwa Gautam Adani kukabiliwa na utata wa aina hii. Kwa kuwa Marekani tayari imetoa hati ya kukamatwa, hatua hii inaashiria kuwa sheria za kimataifa zinaweza kutumika dhidi ya mtu yeyote bila kujali ukubwa wa utajiri au ushawishi wake. Hali hii pia inaweza kuathiri uhusiano kati ya India na Marekani, hasa ikiwa serikali ya India itaonekana kusita kushirikiana katika uchunguzi huu. Wakati uchunguzi unaendelea, dunia inasubiri kuona iwapo Adani atakamatwa na kushtakiwa au iwapo hatua hizi zitazuiliwa na siasa za kimataifa. Tukio hili ni funzo kwamba hata matajiri wakubwa hawako juu ya sheria na uwajibikaji wa kimataifa hauwezi kupuuzwa. Watu wengi sasa wanafuatilia kwa karibu maendeleo ya kesi hii, wakitarajia haki ifanyike bila upendeleo. Na kufikia hapo, msikilizaji mwenzangu, nahitimisha taarifa hii. Umekuwa nami Makokha Bin Frazier kwenye Thick